توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي،
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Mafatihu Rizqi, funguo za riziki, kwenye halaka ya 8, miongoni mwa funguo ambazo bin Adam anaweza kutumilia kwa ajili ya kuiteremshia riziki yake kutoka Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kuichunga ibada ya swala kwa nyakati zake na kwa utulivu wake na unyenyekevu wa hali ya juu. Naam, ni kule kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia ibada ya swala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameifungamanisha mara nyingi sana ibada hii ya swala na riziki, kutuonyesha mimi na wewe kuwa yoyote ambaye kwamba anayetaka riziki yake kwa njia ya usahali ni juu yake aichunge ibada ya swala. Mwangalie Nabii Allah Zakaria alayhi salam, amemuomba Mwenyezi Mungu mtoto kwa siku nyingi sana, kwa dhahiri na kwa siri, kwa kila hali, mpaka mwisho anashtakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa mifupa imedhoofika, kichwa kimekuwa keupe kutokana na mvi. Mwisho Nabii Allah Zakaria alayhi salam anaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, niruzuku mimi kizazi kilicho kizuri kitokacho kwako wewe, hakika yako wewe ni mwingi wa kusikiliza maombi ya viumbe vyako. Jaribu kupeleleza hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyo katika Ali Imran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, fanadathu almalaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allaha yubashshiruka bi Yahya. Allahu akbar. Nabii Allah Zakaria alayhi salam amemuomba Mwenyezi Mungu ili ampatie kizazi cha khairi na kizuri. Siku hiyo anaswali Nabii Zakaria alayhi salam ndani ya rumu yake, mara anasikia sauti ya malaika inamuita kumwambia, ewe Zakaria, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia bishara ya khairi, anakupatia bishara ya mtoto mwema anayeitwa Yahya. Allahu akbar. Peleleza utaona kwamba kabla ya kuja bishara imetanguliwa na sala. Wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allaha yubashshiruka bi Yahya. Kabla ya bishara imetanguliwa na sala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba walioshikamana na ibada ya sala, haki ya kushikamana nayo.
به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي، ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.